Karibu kwenye sehemu ya 11 tamthilia bora kabisa ya Switch of Love. Mimi ni Rio na full video inapatikana YouTube channel ya Abby Plus. Sasa Kipara amerudi zake kutoka alikofukuzwa huko, ana hasira kinoma yani. Akawa anagonga hili geti kwa nguvu na mbiwa. Aligonga sana hapa nje. Abby alipotoka tu akampa taarifa za madam kumfuma mpenzi wake akiwa na mwanamke mwingine, lakini kwa sababu Kipara alikuwa na ujua mchoro mzima wala hakushtuka kwa hiki. Lakini Abby akamlaumu sana Kipara kwa kuitunza hii siri. Upande Baba Tony huku hali yake imeanza kuwa mbaya kinoma yani, anakohoa kinoma aise. Watu wakajua tu kuwa zile dawa tayari zimeshaanza kufanya kazi. Alipotaka kwenda hospitali kupima tu, mke wake akawa amemgomea kinoma, kwa sababu anajua kabisa kama akienda kupima tu atagundulika kuwa wao ndio wamempa sumu. Akamwambia kuwa inawezekana ni kifua cha kawaida tu kile. Mwamba akawa amekubali bila hata kujiuliza. Upande wa Suzi huku hali yake sio nzuri kabisa, hata hamu ya kula haipo tena. Da, mapenzi yanatesa kinoma wanangu, yasikie tu kwa watu. Abby ikabidi ampe maneno ya faraja pale kidogo na nini, akamwambia kuwa au niende nikamdunde yule. Suzi mbavu akawa hana hapa, akazidi kuvutiwa zaidi na mwana kwa namna ambavyo alikuwa anamjali. Hata chakula sasa kikaanza kupanda kwa Suzi. Upande wa Tami huku hofu ikazidi kutawala kinoma yani, akiwa yeye na mdogo wake, maana anajua kabisa kama Baba Tony akienda hospitali tu watajulikana kuwa wamemlisha sumu. Sasa watafanyaje hapa mtu wangu? Basi bana, Suzi huku akaanza kwenda mazoezini na Kani wa Bongo. Abby akawa anamfundisha madam mazoezi na nini, lengo tu apunguze mawazo hapa. Ah, mchizi ni kama anayajua mazoezi vile. Kutoka kuokota makopo hadi kuwa trainer binafsi wa bosi wake. Ni noma sana mtu wangu. Wakiwa wanarudi nyumbani hapa, Suzi akasema kuwa hawezi tena kutembea, labda kama vipi mchizi ambebe tu. Ah, vitu vya India ndio mambo ya mchizi hapa bana. Leo tena Butua amekuja kumsalimia Suzi hapa, lakini mlinzi Kipara akawa amemgomea kuingia ndani katu katu. Haingii mtu hapa. Yote kwa sababu eti mchizi hajatoa taarifa ya ujio wake, hivyo ataongeza bajeti ambazo hazipo kabisa, na hata akimruhusu aingie humu ndani basi hataweza kula chakula chochote yani. Ila Kipara noma sana. Pasa amekuja kuonana na mwanasheria wake hapa, akamwambia kuwa hali yake iko vizuri kabisa kiafya, lakini ushauri wa mwanasheria msomi ulikuwa aende hospitali tu. Ugomvi wa Kipara na Butua huku bado unazidi kupamba moto mtu wangu. Suzi akawa ameukuta huu ugomvi hapa getini. Suzi naye akamfokea sana Kipara kwa kosa la kumkataza kuingia ndani Butua, lakini Kipara akaendelea kukaza pale pale yani. Akasema kuwa asingeweza kumruhusu aingie ndani wakati madamu hayupo. Akamwambia madamu kama vipi wageni wote waishie saa 12 tu ndani. Mwisho Suzi akamkaribisha mchizi ndani na nini vitu kama hizo. Walipofika ndani, Suzi akamwomba msamaha Butua kwa kile ambacho kimetokea pale getini. Mchizi akamkandia sana mlinzi hapa, lakini Suzi akamwambia yeye ndiye aliyempa yale maelekezo. Sasa Butua akaweka mashaka kwa ile staili ya Abby kumbeba Suzi wakati wanatoka mazoezini, yote kwa sababu amejawa na upendo kwa Suzi, hivyo ni kama anamwonea wivu mchizi vile. Wakiwa wanazungumza hapa, akaja Abby akihitaji chakula kwa ajili ya mdogo wako na mbio. Huyu anafanya kazi gani hapa? Ni msaidizi wangu wa ndani. Mchizi ana wivu kinoma yani. Leo dogo amekuja kuchukua msosi hapa, akamwambia kakake kuwa mlinzi alimpiga marufuku kabisa kuja hapa, lakini Abby akasema hilo ashalimaliza, ameongea na mlinzi na ameshamalizana kabisa, kisha kawa amesepa. Pasa akiwa hapa na mwanasheria msomi, akaja dogo akamuita baba. Kila mtu alishtuka kinoma hapa. Itakuwaje mtu wangu? Tukutane kwenye episode ya 12. Mimi naitwa Rio. Karibu kwenye sehemu ya 12 ya tamthilia bora kabisa ya Switch of Love. Mimi naitwa Rio, tunaanzia tulipoishia mtu wangu. Sasa wakati Pasa anaagana na mwanasheria msomi hapa, akashangaa anaitwa baba. Nani aliyekuwa anamuita? Alikuwa ni Kingu. Akamkumbatia kwa furaha unaambiwa. Lakini Pasa kahisi pengine dogo amemfananisha tu, ikabidi waulize. Sasa Pasa baada ya kupewa maelezo, ikabidi atazame alama kwenye shingo ya dogo. Akaikuta kweli ile alama ya kuzaliwa. Akajua ni mwanae bana. Basi ni mikumbato tu ikaendelea pale mtu wangu. Abby akiwa zake bizi anafua hapa, Kingu akaja na mshua wako na mbio. Hawa waliwahi kukutana wakati mchizi anamtafuta Kingu, kumbuka. Alimshukuru sana Abby kwa kumlea mwanao na mbio. Sasa upande wa Suzi huku amemuita Kipara ili wazungumze kuhusu mshahara wake. Akamwahidi kumwongezea hadi 100,000 na mbio. Kipara alifurahi kinoma, akawa anawaza kwenda kidimbwi kucheza mapiano tu na kina Chino. Ah, si unajua mambo ya mapiano bana. Hajui tu kuwa akienda huko atautumia mshahara wake wote uishe kwa siku moja. Upande wa pili huku Abby ndo anampa taarifa Baba Tony kuwa alimwokota mwanaye kwenye kichaka. Mzee akahisi kuna mtu ambaye alihusika kwenda kumtupa mwanaye kwa sababu sio rahisi kwa mtoto mdogo kutembea hadi huku. Wakashauriana pale wamtambue kwanza adui ni nani kabla hawajatangaza kupatikana kwa mtoto. Mchizi akasema kuwa hizi taarifa atamwambia mwanasheria wake pamoja na mke wake peke yake. Huku Tami kichwa kinamuuma kinoma kwa sababu amekosa nyaraka za mali. Tami na mdogo wake wao wanawaza tu kurithi hizi mali pindi mchizi akifariki. Upande pili huku stories zinapigwa sana kati ya Kingu na mzee wake hapa. Dogo akamwomba mzee wake kama vipi amsaidie Abby kama kuna uwezekano. Mzee akaahidi kufanya hivyo yani. Lakini pia mzee akamwambia Kingu kuwa mama yake alishafariki pindi ambapo yeye alikuwa mdogo, japo kwa sasa ana mama mwingine ambaye anaishi naye. Upande wa pili huku, baada ya Kipara kuongezewa mshahara, akawa amekata kabisa mzizi wa ugomvi na Abby. Alikuwa na furaha kinoma yani. Sasa Suzi alipopewa taarifa za mgeni wa Abby, akahisi kuwa pengine ni mpenzi wake. Mwamba akamwambia hana mpenzi, kwa hiyo jimbo halina mgombea, si ndio? Mwana akawa amecheka tu kisha kasepa. Suzi akabaki anamsifia tu mchizi hapo na mbio. Basi bana, baada ya muda kupita, Abby akarudi kutoka nyumbani kwa Suzi. Shukrani zikawa nyingi sana kwa Baba Tony pale na nini, lakini akaomba dogo abaki hapa hadi pale ambapo atamjua adui yake, na hilo likawa limepita mtu wangu. Mchizi akazoa maokoto ya maana pale unaambiwa. Da, noma sana mtu wangu. Pasa alipofika nyumbani kwake akasikia watu wanaongea ndani kuhusu mchizi kulishwa sumu, ndio akajua sasa kumbe mke wake ndio aliyemuua mke wake wa mwanzo na kwa sasa analishwa sumu pia. Da, itakuwaje hii kwa mchizi? Inaumiza kishenzi hii mtu wangu. Tukutane sehemu ya 13 mtu wangu. Mimi naitwa Rio. Karibu kwenye sehemu ya 13 ya Switch of Love. Mimi ni Rio na tamthilia kamili utaipata kupitia channel ya Abby Plus. Sasa Baba Tony akaja hadi kwa mwanasheria huku kumweleza kile ambacho alikisikia leo nyumbani. Akamwambia kuwa mwanamke ambaye anaishi naye ndiye aliyeshiriki kumuua mke wake na sasa amempa sumu ili yeye afe pia. Hadi mwanasheria msomi akashindwa kabisa kuelewa. Yote kwa sababu ya mali tu. Mwasha akamshauri kuwa kama vipi mchizi aende hospitali akafanyiwe vipimo. Upande pili huku Tami na mdogo wake bado wanahangaika kujua nyaraka za mali ziko wapi. Wakapata wazo la kumtafuta mwanasheria ili wajue nyaraka za mali ziko wapi. Wakaandaa na ushawishi kibao na mbiwa. Leo Butu amekuja hapa kwa Suzi, anadharau kinoma mchizi. Amekuja kumuulizia mpenzi wake hapa. Lakini bahati mbaya Suzi alipokuja akawa amemkana mchizi, kisha akaagiza sepesho hapa ndani. Unajipakulia minyama sehemu ambayo hautakiwi kabisa. Inaumiza kishenzi hii mtu wangu. Sasa Tami na mdogo wake wakawa wamekuja kwa mwanasheria hapa. Muna akaanza kuonyesha dalili za wazi za kumtaka mwanasheria. Oya, picha linachangamka kinoma hili. Sasa Pasa amekuja hospitali kujua afya yake. Akaambiwa baadhi ya mifupa ilikuwa imeanza kuathirika na hiyo sumu, lakini daktari akamwambia wanaweza kumtibia. Akaambiwa kuwa dalili ambazo wamemkuta nazo zinafanana kabisa na zile ambazo walimkuta nazo Mama Tony. He? Itakuwaje hapa? Upande wa mwanasheria huko kaanza kupewa mitego kinoma yani. Akaambiwa kuwa kama akifanikisha kumtapeli Pasa mali zake, basi atapokea asilimia 15 za mali. Halafu kama vipi ataondoka na hiki chuma hapa cha kuitwa Mona. We, ingekuwa wewe mtu wangu ungekubali au ungekataa? Sasa mwana akawa ameukubali mpango mzima. Atamsaliti sasa ndugu yake ama vipi? Acha tuone mtu wangu. Sasa Pasa akaja kumpa taarifa za kupewa sumu Abby na akaomba kama vipi Tony aendelee kukaa hapa nyumbani hadi pale ambapo hali itakuwa shwari. Pasa amerudi tena kwa mwanasheria hapa kumpa mrejesho baada ya kutoka hospitali, lakini mwanasheria msomi akampa ukweli wote juu ya kile ambacho ameambiwa na Tami pamoja na mdogo wake. Upande wa Suzi huku leo ikabidi afunguke hisia zake kwa Abby. Mapenzi yakawa anatawala kati yao na mbiwa. Mchizi hana cha kufanya tena hapa, akubali au akatae. Kwa mfano ingekuwa ni wewe sasa unafanya kazi kwa tajiri yako, halafu tajiri yako akaonyesha upendo wa dhati kabisa kwako, utakubali au utakataa? Tuseme tu ukweli, inaweza ukakubali halafu ikawa kama mtego hivi, halafu ukakataa pia ikawa kama mtego ukaachishwa kazi. Pasa alipofika nyumbani ni mikumbato tu na mke wake hapa, akamsifia sana kama hakuna kitu ambacho kimetokea. Msosi ukaandaliwa pale na nyongeza ya dawa ikawekwa. Muda huo Pasa anarekodi video kimya kimya yani. Pasa akakaa mezani kama hakuna kilichotokea, kisha akamwagiza Tami simu yake sebleni, ila ametoka tu akabadilisha sahani pale mezani na nini. Ah, ni noma mtu wangu. Tami aliporudi tu wala kushtuka yani, akakipiga kama kilivyo kile chakula na masifa kibao yani, mwana anayatoa tu kuhusu ubweche. Leo naye aonje chakula cha sumu. Na huo ndio kawa mwisho wa sehemu ya 13 mtu wangu. Mimi ni Rio, tukutane sehemu ya 14. Karibu kwenye sehemu ya 14 ya Switch of Love. Mimi naitwa Rio na hii unaipata kwenye YouTube channel ya Abby Plus. Leo Mona amepigilia pamba kinyama yani, anaenda kukutana na mwanasheria msomi hapa. Mipango yao ni ile ile ya kumjaza kwenye mfumo wao. Sasa Abby bado haelewi maneno ya Suzi, hajui amjibu nini kwenye hili. Ghafla kaja kumkumbatia hapa. Mapenzi ya Kihindi yakaanza hapa mtu wangu na nini? Si unajua tena mambo ya Wahindi. Pasa amekuja kumuonyesha mwanasheria wake dawa ambayo huwa anawekewa kwenye chakula. Kisha akamwomba kama vipi awafanye wagombane dada na mdogo wake. Sasa itakuwaje hapa? Leo Pasa amemleta Tony kwenye kaburi la mama yake. Alilia sana hapa dogo yani, kwa sababu hakupata nafasi kabisa ya kuonana na mama yake. Inagusa sana isee. Ikabidi ampe mkasa mzima uliosababisha mama yake Tony afariki. Akamwambia kuwa alifariki kwa kupewa sumu, lakini mama alimtaka mtunze sana Tony. Kingu alilia kishenzi aisee.
Sasa upande wa pili huku Abby ikabidi ampe mkanda mzima Kipara juu ya kile ambacho kinaendelea. Akamwambia kuwa Suzi anamtaka kwa sasa, lakini Kipara hakuwa anaamini kabisa hizi taarifa. Akamwambia hana hadhi wala muonekano wa kupendwa na Suzi. Mchizi akasema kuwa ni kweli kabisa ise. Kingu na mzee wake wakiwa wanatembea hapa wakakutana na Tami akiwa na mdogo wake. Kilichomshangaza zaidi Kingu ni mzee kuitwa mme wangu na Tami. Akawa amemjua mama yake wa kambo. Sasa itakuwaje mtu wangu kwenye hili? Tukutane episode ya 15 mtu wangu. Mimi naitwa Rio. Hii ni sehemu ya 15 ya Switch of Love. Mimi naitwa Rio na tunaanzia tulipoishia mtu wangu. Kingu na Pasa wakiwa njiani wakashangaa kumwona Tami na mdogo wake hapa. Huyu ni nani? Baba yake anataka kuniuzia kiwanja, kwa hiyo alinisindikiza nikakione. Tami na mdogo wake wakasema kuwa wanaenda kumwona rafiki yao amejifungua. Tami akiwa njiani akahisi kama kuna kitu hakipo sawa hivi, akahisi pengine yule dogo atakuwa ni Tony kwa sababu anafanana sana na mama yake, lakini Muna akamwambia kuwa angekuwa Tony basi wangekuwa washamjua tayari, wakawa wamepotezea tu pale. Upande wa pili huku Pasa akamwambia Abby kuwa atampatia pesa zozote ambazo anazihitaji kwa ajili ya kuanzisha biashara, lakini pia kuna nyumba ipo Sinza atampatia. Ni zali la mentali kwa mwana unaambiwa. Mchizi baada ya kufika kazini leo akapewa zawadi ya simu na Suzi. Mchizi kapata kigugumizi kiasi kuipokea yani. Mwisho akaupokea muongo fulani hivi, akavutwa kitandani pale. Wakakaa kaa watu sasa. Pasa amekuja kwa mwanasheria hapa kubadili nyaraka za umiliki wa nyumba ambayo anataka kumpa Abby. Mwanasheria akamwambia kuwa baada ya wiki moja hivi atakuwa tayari ameshamaliza kubadilisha. Mwisho akampa mwanasheria mpango kuhusu Tami pamoja na mdogo wake Mona. Baada ya muda kupita, Pasa ametoka supermarket kununua vitu hapa, akaviwekea dawa vyote kama sehemu ya kulipa kisasi, kisha akampelekea mke wake pamoja na mdogo wake. Upande wa pili huku Abby akamwomba Suzi kama vipi wapate muda kuzungumza pamoja. Suzi akasema kuwa kama vipi wafanye kesho na wakazungumzie bichi. Dili likawa limekamilika hapa mtu wangu. Huku Pasa akafika nyumbani na zawadi zake hapa, naye akawapa zawadi ambazo amewekea dawa yani. Naoma sana mtu wangu naambiwa. Na huo ndio ukawa mwisho wa sehemu ya 15 ya Switch of Love. Mimi naitwa Rio, tukutane kwenye sehemu ya 16 hadi 20, na hii ni Abby Plus.